Akikuja akuambie, mtumishi wa Mungu, ninaona kwenyu wewe ndio firstborn. Na ninaona you are so hardworking. Lakini unafanya kazi na bidii but hauendelei. Na yenyewe unaona zile vitu anakuambia ni ukweli, kama this slave girl. Praise God. Hiyo haijamaanisha mtu ni mtumishi wa Mungu ama ni mtumishi wa shetani. So you must be extra careful, usikize ni nini next anakuambia. Praise the Lord. So kama mtu anakuja anakuambia wewe ni second born nini nini, yes ni ukweli. Mtu akishajua wewe ni Mluya anakuambia jana mlikula ugali, si ni ukweli? Praise the Lord. Kuna Waluya kwa nyumba. But sasa, how shall you discern this is a spirit of divination? Mi nakumbuka hata kwa kanisa hii kuna wengine washakuja wengi, Bwana asifiwe. Na mmoja akaniambia kanisa alikuwa alisaidia mchungaji sana na kanisa ikakuwa because of that gift ako nayo. Ye anaweza kuona maneno ya watu. Nikamwambia sawa, ona. Lakini nikamwambia ukiona usiambie watu. Because kuna mwingine nilikuwa na interrogate. Wa kwanza aliingia kwa hii kanisa. Ile kanisa alikuwa waliacha madhabahu open. Mtu anakuja anasema ameona, ameonyeshwa, amefanya hivi, ameona. Alafu watu wanamkubali. People get excited kwa sababu mtu akikuja akwambie nimeona umeshuka kimaombi, na yenyewe ni ukweli, hiyo wiki mzima hajakuona kanisani. Sasa ni rahisi kuingia katika maisha yako. Next, yule alisema aliona nyoka, shimo kwa madhabahu, ile kanisa walikuwa watu wakaanza kutoroka church. That is why mahali hapa tuko very extra careful. Kama mtu ako na vipawa ama gift kama hiyo ya kuona, apitie kwa mchungaji. Madhabahu iko na sheria. Kama uko na gift ya kuona na umeona kitu, pitia kwa mchungaji tuombe, kisha baadaye tu present kwa watu kama ni Mungu amenena. So yule aliingia kwa kanisa akaanza kuambia watu ameona, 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 watu wakamkubali. Kisha baadaye akaanza kusema anaona nyoka, aliona shimo kwa madhabahu, aliona nini. As we are speaking, kanisa hiyo iliisha na hapo imefanywa ma stores za maduka, hizi macontainer, kwa sababu tu ya kukosa kulinda madhabahu ya Bwana. Praise God. Kuonyeshwa kitu haijamaanisha ni Mungu amekuonyesha. Ukisoma the book of Matthew chapter number 4, wakati Yesu alikuja, alienda jangwani, alikuwa anakuwa tempted. The Bible says that the devil took him and showed him. Praise the Lord. Hebu nipatie Mathayo 4:4. Shetani alimchukua akaanza kumwonyesha. Matthew 4 verses 8. Songa mbele 8. Hapo. Again, the devil took him to a very high mountain and did what? Shetani alifanya nini? Hebu nipatie ya Kiswahili. Kwa sababu nataka tuelewe, ukiona kitu kwa ndoto, sio kila kitu unaona umeonyeshwa na Mungu. Wakati uko kwa kanisa ama kwa maombi, Yesu alikuwa fasting for 40 days. Wakati amemaliza 40 days, wakati unaona sasa mtu amekaribia Mungu, anafaa kupata maono kutoka kwa Mungu. Mwenye alikuja sio Mungu. Biblia inasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. So hata shetani ana uwezo wa kuonyesha mtu. Praise the Lord. Sasa ni sisi tujue hii kitu umeonyeshwa. Kabla uingie kwa kanisa uanze kuambia watu, Nimeona hii, nimeona hii. Jiulize umeonyeshwa na nani? Juu kama mmoja alikuja akaniambia sasa ako na that gift ya kuona. But akianza kunionyesha vitu za watu ni zile vitu tu za kucause division. Sasa that nikiambia huyu nilionyeshwa, hataki niseme. Praise the Lord. Because the word of prophecy comes to edify. Biblia inasema inakuja kukemea, inakuja kurekebisha na inakuja kujenga. Neno la unabii. So kama neno la unabii imekuja, inafaa ikuje irebuke ama ikuje ijenge mtu, lakini sio kukuja kuleta division kwa madhabahu. Praise the name of the living God. The spirit of divination. Wale wanatumia roho ya divination wana uwezo ya kuona maneno ya watu. Njia moja wanatumia kujua maneno ya watu, niliwaambia kila mtu kabla uokoke ulikuwanga na kapepo, si ndio? Hata mimi nilikuwa nao na saa hii sina, in Jesus name. Sijui kama kuna mtu hajai kuwa na pepo. Sio lazima eti ukiombewa ulianguka, lakini kuna, I'm very sure hapa sisi zote tumewahi kuwa possessed. Wengine tunakuwa possessed hata tukiwa wadogo. Tuna watch cartoons zile demonic, tunaingiwa na maroho za mapepo. Sasa huyu pepo ndiye anaendanga kuripoti mambo zako. So ukiingia kwa kanisa ya divine, ni ile pepo ilikuwa juu yako ndiye anaenda kuitisha. Praise God. Anaitisha kwa sababu wanawajuana na majina. Anamuitisha yule pepo, anaitwa pepo inaapia. Pepo inamwambia huyu mtu kwao he is the firstborn. Na sahii ako na majukumu sana. Na sasa sahii hata tunapoongea mke wake ni mgonjwa. Sahii tunapoongea mtoto wako wa kwanza alikufa. Nini? Sasa yule nabii anaanza kukuambia mambo zako sio kwa nguvu za Roho Mtakatifu, lakini kupitia divination. Praise God. The ways we can know this is divination. Number one, tutajua aje this is divination? Divination focus on people as the problem. Ukitaka kujua roho ya divination inafanya kazi kwa mtumishi, ukitaka kujua hii unabii unapewa ni ya kiungu ama ni ya kimapepo, divination ina focus kwa mtu. Bwana asifiwe. Mshafanya kazi kwa kampuni, kuna wale watu wanaonanga wewe, watu wengine ndio shida. I thank God kuna muhindi nilikuwa nafanya naye kazi. Ukienda umwambie huyu brother ndio shida, hafanyangi kurecord vitu, huyo mtu anakurebuke hapo hapo. You as a leader, what did you do? Wakati unaona hafanyi. Praise God. Na wengine hapa nyinyi ni supervisor mahali mnafanya kazi, wengine ni manager. Munaenda kwa director kustaki mtu ako chini yenu, hiyo ni makosa. Because as a manager you are responsible. So kama mtu anafanya vibaya, unakuja unamuonyesha haifanyangu hivi, inafanywa hivi. Lakini wewe ukimwacha hapo, unaenda kwa wakubwa kuambia yule anafanya vibaya, haujui mwenye unastaki, pengine ako na Mungu. Praise God. Ni wewe utaenda umwache. Bwana asifiwe. Divination ikiingia inaonyeshanga your grandmother ndio problem. Mtu anakuambia naona mama yako ndiye anakuua, ndio waweze kuaccess your life, wapande mbegu ya chuki. Praise God. Wengi wamekuja kwa hii church, anakuambia yule ndio mbaya, huyu ndio mbaya. Pastor, nimeonyeshwa yule mama ndiye anamaliza madhabahu. Pastor, nimeonyeshwa. Yani divination inaonyeshanga watu ndio problem. Lakini Biblia inasema we don't wrestle against flesh and blood.
We wrestle against principalities, against powers. Mimi natamani mtu atakuja kuniambia, "Pastor, huyu dada ni ile tu roho inamsumbua, tuende fasting tukamwombee." Juu kama yeye ndio shida, tukimuondoa, the same spirit itaingia kwa mwingine. Tutashinda tumeondoa watu wote kanisani. Bwana asifiwe. Divination focus on people as the problem. Unaona rafiki yako ndio shida, na ndio maana ukiona zile makanisa wanatoa hizo unabii, unaambiwa your grandmother. Na wewe sasa hivi nikikwambia grandmother anakuua, hata ukirudi ushago utakunywa uji kwako? Unakaanga hivi, hata uji ikikuja unaiangalia, na unajua washosho lazima uji, mnajuanga ukiweka uji ikiteremka, kwanza anakulambia vizuri, kijana yangu. Sasa utakumbuka vile nabii wa Bwana alikwambia, unasema ushindwe. Divination looks at people as the problem. Usikubali mtu akwambie shosho yako ndiye anakuua. Usikubali mtu akwambie mama yako ndiye anakuua. Watakuweka roho ya chuki na itakuja ikufungie mlango ukose kupatana na Mungu. Haleluya. Number 2, tunakaribia kumaliza. Divination focus on showmanship. It focus on showmanship. Ni kujionyesha. Am I a prophet? Am I a prophet? Have you seen me before? Umewahi niona before? Mshasikia vitu kama hizi? If I be a prophet, let me, unaona vitu kama hizi. Can I prophesy to somebody? Can I prophesy? Alafu tukileta siku moja nitawaletea nabii hapa. Tukuwe na semina, lakini nitaleta nabii wa Mungu wa ukweli. Praise God. Shida yetu tukikuwa na semina kutoka Monday utakuta watu wameline, tuambiwe mambo zetu. Una line unaambiwa, we mtumishi wa Bwana, naona ukienda mbali, jiachilie tu kwa Bwana, Mungu anakupeleka mbali na udili na madhabahu za kwenu. Tuesday kwa semina tena tunasema tupange laini. Wewe huwezi achia wenye wamekuja hiyo Tuesday. Tena uko kwa line. Uambiwe Wednesday uko kwa line. Thursday, Friday, hey. Hii ni maneno gani unaambiwa? Sasa ndio unafanya mtu unaingia kwa sababu mtu anakuona, and I have to tell you something. Praise the Lord. Because I'm seeing you are desperate. You don't want to seek God for yourself. Unataka mimi nikutafutie Mungu. So ni rahisi sana nicheze na your destiny. Hallelujah. So divination, it focuses on showmanship. Ni mimi nimetabiri. Hata sasa hivi ukiona corona, ukiangalia internet, kila nabii anajitokeza. Wengine wana record nabii sasa hivi wana upload, alafu wanafanya date ya kitambo. Ni kama hiyo kitu ilitabiriwa kitambo kabla ya corona. Mtu anasema niliona ugonjwa inakuja. Bwana asifiwe. They want to glorify themselves. Number 3, ukitaka kujua huyo mtu ako na divination, sio roho wa Mungu. Divination uses prophetic tools. Kuna hizo vitu wanatumia zinaitwa prophetic tools. Moja ni broom, kifagio. Praise God. Ingine ni water. Ingine ni anointing oil. Ingine ni salt. Ingine ni mawe ya Goliath. Ingine ni maji haina shida. Anointing oil haina shida. Lakini the way vile tunatumia hizo vitu, tumeweza kuabuse utumizi za hizo vitu. Praise God. Saizi hata ukitoa pepo hapa kidogo tu kuombea mtu, Yesu alisema you believe, now go ye and preach the gospel and cast out demons.
Kapepo kadogo unaitisha mafuta. Bwana asifiwe. Na ninaongelesha juu najua kuna wachungaji hapo. Siku moja Mungu akikubariki na kanisa, hata kuomba tu kidogo, mtu tu amekuja anaumwa na kichwa, nipeni hiyo chupa, lete chupa, mpaka unakosana na watu kwa sababu ya headache. Praise God. Mafuta iko na matumizi yake, na Biblia inasema kama kuna mtu mgonjwa, tuchukue wazee wa kanisa tuende na mafuta tupake mtu. Alafu mafuta kitambo ilikuwa inatumika kumwagilia wafalme, kufanya ordination. So inatakikana hiyo chupa ya mafuta tukinunua imalize 1 year hata kabla ya kuisha. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu kuna time jini Elisha alikuwa ametumia chumvi. Sasa chumvi imekuwa ndio wimbo, kifagio. So when you see somebody in your house, hata kama uko hapa ulipewa anointing oil kwa nyumba asubuhi, unaamka kwa nyumba, tafadhali, that is idolatry. Na you are practicing divination. Tegemea damu ya Yesu Kristo. Walimshinda kwa damu na ushuhuda. Wachana na hizo vitu za kumwaga. Utapigwa na hizo vitu na mapepo, ile design hautaamini. Number 4, divination manipulates. It manipulates. Hallelujah. Unajua the reason why shetani anatumia sana hii tool ya divination ni kwa sababu nikiweza kuona nyota ya huyu nione ni nabii, akikuja kwa kanisa yangu na mimi ni a diviner, nitamwambia my sister, I see a company. There is a company that is Gladys Limited. Ninaona umeajiri watu wengi. Mimi tayari nimeona huyu ni nabii, lakini ninafanya diversion. Unanipata?
Yes.
Ninamwambia sasa, nimeona kampuni umeajiri watu wengi na ulikuwa umepanuka sana. Sasa ye maisha yake yote atafanya kazi akijua kuna kampuni inakuja. To waste her time. Sasa nitakufanya kwa roundabout, unafuata kampuni haiko. You spend years and years ukitafuta kampuni haiko. Nimekuondoa katika ofisi yako ya unabii, nimekuingiza katika, praise the name of the living God. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 33:3, nitafuteni nitaitika, nitawaonyesha mambo makubwa, mambo makuu msiyoyajua. Ukitaka kujua something about your destiny, si udeclare tu fast ya 7 days, Mungu akuonyeshe. Kama kuna nabii atakuja akwambie, wacha ikuwe confirmation, lakini ukute wewe umeambiwa tayari. Roho Mtakatifu wa Bwana sio gossiper. Hawezi kuambia. Wengine wanatumianga hadi kwa kuoa. Unamwambia my sister, hata nisikutumie sana, washirika watauliza maswali. Praise the name of the living God. Na wengine hatuna discipline. Hata tukiingia kanisani, wewe ni mgeni hapa, lakini tumeingia maombi, unapata dada kama huyu, unamwambia my sister, tunaingia kwa maombi, see me after the service. Rika mama, shika mama, shika baba. Sasa shika mama, shika baba, na unaangalia kama ameondoka kwa baadaye unakaa na yeye, unaanza kumwambia unajua Roho Mtakatifu ana nini? Nimesikia tu, nimesikia sauti penye nimekuona. Sasa we kwa sababu haujatafuta Mungu na uone mtu kama mimi kama pastor nimekuambia kitu kama hii, unaona ni ukweli. Kisha baadaye unaanza kulia kwa mchungaji. Unakuja kwa news unasema mchungaji ni mlevi, mchungaji ni wasichana. Watu wanakosa kuamini na watu wanajua ni apostle mkubwa. Praise the name of the living God, because you are manipulated. Roho Mtakatifu sio gossiper. Kama ameambia mwingine, atakuambia wewe.
Na kwanza akuambie ndio wengine ikuwe confirmation. Bwana asifiwe. So mtu akikuja akwambie mambo zako, ninaona unaolewa hivi, naona hivi, mwambie ni sawa, wacha tuende kwa maombi. Tukatae any form of manipulation. Praise the name of the living God. Divination iliingia katika madhabahu. Maybe nifungulie Jeremiah tumalize na hiyo verse ndio tuombe. Jeremiah 14:14. Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi, that is divination, na neno la ubatili na ahada ya mioyo yao. So unaona hata wakati wa Jeremiah hii roho it was in operation. Hii roho ya divination. I remember kuna one sister alikuja kwa hii church. Siku moja akaniambia, "Pastor, mimi okay," yeye aliota. Ameona tulikuwa wengi wasichana wa church na nimerelease wasichana, tulikuwa kwa room, nimerelease wasichana, tumebaki na yeye. Nilikuwa na warelease waolewe. Naona kila mtu anatoka, anaona kila mtu anatoka na gawa. Tukaachwa na munaona mahali anaelekea. Mungu atusaidie sana.
Wale sijamuelewa. Kagura.
Bwana asifiwe.
Majina hakuna mtu kwa kamera.
Mimi nakataa roho ya upumbavu na we are not going to be casualties. Hawa wameingia katika madhabahu, wamezikamata. Na sasa hii tukianza unabii kwa hii altar, utaona hii madhabahu inakula haraka sana. Ile design within the next 3 months utaona tuko na overflow, tuko na screen nje, kwa sababu watu wanataka kuambiwa mambo zao. Watu wanajua the works but they don't know the ways. Hawajui njia ya kutafuta uso wa Bwana waambiwe mambo zao na Mungu. Wao wanajua the works. That is what the Bible says. The Israelites, they knew the works. Walijua tu matendo, lakini Musa alijua njia za Bwana. Haleluya. So siku ya leo ukiambiwa neno na mtu usikatae useme pastor alisema ni divination. There are those true prophets. Kuna true prophecy hata katika hii madhabahu tunakubali neno la unabii, lakini we have to test every spirit. Lazima tu test every spirit tujue inatoka wapi, ikielekea wapi. Otherwise we are going to fall victims. And stand on your feet tuweze kumaliza